Huku kampuni ya Safaricom ikiwa imejiandaa vilivyo kuwakaribisha wenye hisa wake katika uwanja wa Kasarani, kampuni hiyo ilisema ilitarajia wenye hisa 25,000 kuwasili, lakini tangu mapema ilibainika kuwa sio wengi wangelichukua jukumu la kuhudhuria mkutano huu. Na shughuli ya siku ilipoanza, ilibainika ni kwa nini haswa.
I own maybe more than 100,000 worth of shares. But how do I now stay here on an empty stomach? I know other members, shareholders here right now. Some of them may not even be able to stand. And what is the cause? That they do not have anything in their stomach. Some of them have traveled from very far. So what I'm asking the chairman and the CEO is to take the shareholders seriously.
Safaricom awali ilitangaza kuwa haingetoa chakula, maji au hata zawadi kama vile miamvuli ambazo kwa kawaida hushuhudiwa katika mikutano kama hii.
Right now, because of the many problems that has been experienced, you can see by this is the stadium where everybody in Safaricom should have been attending this meeting. But we have not attended because they knew, as you announced, that there was going to be no bus fare, no lunch, no, I mean, that kind of thing.
We are going to be given 10 cents per share. I have Jesus Christ. Where in Kenya can you get 10 cents? In Kenya, where can you get that? Anybody here with 10 cents anaweza kuinua mkono.
Kilichodhihirika hii leo katika mkutano wa kila mwaka wa wawekezaji wa kampuni ya Safaricom, ambapo wenye hisa walizua vurugu wakitaka kuongezewa mgao wa kila mwaka na kupewa mlo, ni dhihirisho tosha kuwa swala la kuelimisha wawekezaji nchini ni swala nyeti ambalo linafaa kushughulikiwa barabara. Peter Wakaba, KTN, katika uga wa Kasarani, Nairobi.